Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwa sababu majengo haya yote katika najua, na hata sasa hivi bado yapo majengo mengine yako idle. Yako majengo yamejengwa yana ghorofa, lakini unakuta floor karibu 4 hazina watu, nyingine hazina wapangaji. Yako majengo ukitembea tu unakuta yanakaa nusu, sehemu nyingine hawakai. Lakini watu hao hao ukiwaomba kwamba toa majengo yako, hawawezi wakatoa. Sasa kwa sababu mimi ni amiri jeshi mkuu, mlinipa hayo madaraka kwa ajili ya kuongoza vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili kwa mfano jengo nimetoa maagizo jana usiku kwenye saa 7:30 saa 8 nilimpigia waziri wa maji akiwa Serengeti. Naye waziri yule mtu mwema sana, anatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Anajua bila polisi hata maji huwezi ukayanywa, kwa sababu unaweza ukafaniziwa fujo kwenye maji wala usiyatoe kwenye vyanzo vyake. Kwa hiyo akasema, mheshimiwa, naruhusu hilo, toa kabisa, hamna tatizo. Kwa hiyo nikamwambia nitumie picha zake ili kusudi nisije nikatumiwa, anitumie yeye mwenyewe. Alinitumia kwenye simu yangu. Saa 11 nikaenda kuprinti. Basi nimekuja na picha hizo, nimeshatoa maamuzi. Kwa hiyo mtanisamehe kwenye hilo, lakini najua hili linajenga hadhi ya chombo kama polisi, na hasa kwa sababu mnateseka, mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa nchi hii. Ninachowaomba Wizara ya Maji, injinia, wale makandarasi waliokuwa wanaendelea kufanya ukarabati waendelee kufanya. Hela ile ni ya serikali, mlioingia mkataba, whether imelipwa na Wizara ya Maji, imelipwa na Wizara ya Ujenzi, imelipwa na polisi, imelipwa na jeshi, mimi hilo siangalii. Hiyo ni hela iliyopitishwa na bajeti na bunge. Kwa hiyo makandarasi ile sehemu waliokuwa wanaifanya waendelee kushughulika, kwa sababu majengo haya yote katika najua, na hata sasa hivi bado yapo majengo mengine yako idle. Yako majengo yamejengwa yana ghorofa, lakini unakuta floor karibu 4 hazina watu, nyingine hazina wapangaji. Yako majengo ukitembea tu unakuta yanakaa nusu, sehemu nyingine hawakai. Lakini watu hao hao ukiwaomba kwamba toa majengo yako, hawawezi wakatoa. Sasa kwa sababu mimi ni amiri jeshi mkuu, mlinipa hayo madaraka kwa ajili ya kuongoza vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili kwa mfano jengo nimetoa maagizo jana usiku kwenye saa 7:30 saa 8 nilimpigia waziri wa maji akiwa Serengeti. Naye waziri yule mtu mwema sana, anatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Anajua bila polisi hata maji huwezi ukayanywa, kwa sababu unaweza ukafaniziwa fujo kwenye maji wala usiyatoe kwenye vyanzo vyake. Kwa hiyo akasema, mheshimiwa, naruhusu hilo, toa kabisa, hamna tatizo. Kwa hiyo nikamwambia nitumie picha zake ili kusudi nisije nikatumiwa, anitumie yeye mwenyewe. Alinitumia kwenye simu yangu. Saa 11 nikaenda kuprinti. Basi nimekuja na picha hizo, nimeshatoa maamuzi. Kwa hiyo mtanisamehe kwenye hilo, lakini najua hili linajenga hadhi ya chombo kama polisi, na hasa kwa sababu mnateseka, mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa nchi hii. Ninachowaomba Wizara ya Maji, injinia, wale makandarasi waliokuwa wanaendelea kufanya ukarabati waendelee kufanya. Hela ile ni ya serikali, mlioingia mkataba, whether imelipwa na Wizara ya Maji, imelipwa na Wizara ya Ujenzi, imelipwa na polisi, imelipwa na jeshi, mimi hilo siangalii. Hiyo ni hela iliyopitishwa na bajeti Na Bunge. Kwa hiyo makandarasi ile sehemu waliokuwa wanaifanya waendelee kushughulika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.